A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa kumzungumzia al-Imam Muhammad al-Baqir salawatullahi rabbi wa salamuhu alayhi katika masiku yake haya ya kuzaliwa kwake imamu huyu mtukufu, baada ya kuangalia nasaba yake, baada ya kuangalia kuzaliwa kwake, tutakuja leo tutaanza kuangalia utabiri wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na kuzaliwa kwa imamu huyu mtukufu. Nini alikizungumza Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Nabii Muhammad kutokea wakati wa Nabii Muhammad mpaka wakati wa kuzaliwa al-Imam Muhammad al-Baqir kuna miaka mingi sana, ni miaka mingi, takriban zaidi ya miaka 40 ilipita hadi kuja kuzaliwa imamu huyu mtukufu. Nini alichokizungumza Nabii Muhammad kuhusiana na al-Imam Muhammad al-Baqir? Ndugu zanguni, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alizungumza kuzaliwa kwa al-Imam Muhammad al-Baqir. Muhammad al-Baqir anaelezea siku moja, anasema dakhaltu ala Jabir ibn Abdullah rahmatullahi alayhi, kwamba siku moja niliingia kwa Jabir. Jabir ni sahaba wa Nabii Muhammad, ni sahaba ambaye aliishi na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Muhammad al-Baqir anasema nilivyoingia kwa Jabir, fasallamtu alayhi, nikawa nimemsalimia, faradda alayya salam, akawa amenijibu salam. Thumma qala li, kisha akasema kuniambia, man ant, ni nani wewe? Wadhalika ba'da ma kaffa basaruhu, ni kwa sababu, kwa nini Jabir anamuuliza Muhammad al-Baqir kwamba wewe ni nani? Ni kwamba kipindi hicho Jabir alikwisha kuwa ana umri mkubwa, umri wake umeenda, kwa hiyo alikuwa tayari macho yake hayaoni tena. Kwa hiyo al-Imam Muhammad al-Baqir anasema akaniuliza wewe ni nani? Fakultu, nikasema kumwambia Muhammad bin Ali ibn al-Husayn, kwamba mimi jina langu naitwa Muhammad bin Ali, mtoto wa Ali, mtoto wa al-Imam al-Husayn alayhi salam. Faqala ya bunayya adin minni, akasema mwanangu, nisogelee mimi. Fadanautu minhu, nikawa nimemsogelea. Faqabbala yadai, akawa amenibusu mikono yangu. Hawa ila rijli yuqabbiluha, akawa ameshuka kwenye miguu yangu ili afanyeje nayo, aibusu. Fatanahaitu anhu, nikawa nimeinama. Alivyokuwa ameinama nani? Anakwenda Jabir kwenda kubusu miguu yangu. Thumma qala li, akasema Jabir kuniambia mimi, hii ni taarifa anaieleza Muhammad al-Baqir, anasema inna rasulallah yuqri'uka salam. Jabir anamwambia al-Imam Muhammad al-Baqir kwamba hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu anakusalimia wewe. Faqultu wa ala rasulillahi salam wa rahmatullahi wa barakatuh, kwamba salam na amani ziwe kwa Nabii Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa kaifa dhalika ya Jabir? Muhammad al-Baqir anasema nikamuuliza Jabir, vipi mtume ananisalimia mimi? Faqala, akasema kuntu ma'ahu dhata yaum, kwamba siku moja nilikuwa naye Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala li, akasema kuniambia, ya Jabir, ewe Jabir, la'allaka an tabqa hatta talqa rajulan min wuldi yuqalu lahu Muhammad bin Ali bin al-Husayn, kwamba wewe Jabir huenda utaishi miaka mingi sana, utakaa utaishi na umri mrefu mpaka utakwenda kukutana na mmoja wa kizazi changu kutoka katika kizazi changu, yuqalu lahu, anaitwa Muhammad bin Ali bin al-Husayn. Jabir anamueleza Muhammad al-Baqir kwamba mtume alinieleza kwamba mimi nitaishi muda mwingi kiasi kwamba atakuja kukutana na mtu anayetokana na kizazi chake anayeitwa Muhammad bin Ali ibn al-Husayn. Anasema kwamba ukikutana na mtu huyu, ukikutana na mjukuu wangu huyu, faqra'uhu minni salam, Basi mfikishie salamu zangu hizi kutoka kwangu mimi babu yake. Kwa hiyo Jabir ibn Abdullah al-Ansar anamueleza nani? Muhammad bin Ali, al-Imam Muhammad bin Ali ibn al-Husayn, kwamba Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anakupa salamu, anakusalimia. Jabir baada ya kukutana na Muhammad al-Baqir na kumfikishia salamu hizi, historia zinasema Jabir hakuishi tena muda mrefu, alifariki na ikawa ndio mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo tunasema kwamba kuzaliwa kwa al-Imam Muhammad al-Baqir, Muhammad bin Ali ibn al-Husayn ni kuzaliwa au ni uzao ambao Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliutabiri na alimueleza Jabir ibn Abdullah al-Ansari kuhusu kuzaliwa kwa kijana huyu Muhammad bin Ali al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa tunapomzungumzia imamu huyu tunasema kwamba tunamzungumza mtu ambaye shakhsia yake ni kubwa, utukufu wake ni mkubwa. Ni wangapi katika watoto ambao Nabi Muhammad alitabiri kuzaliwa kwao na akataja majina yao, tofauti na maasumin, tofauti na maimamu watukufu. Kwa hiyo tunapomzungumza al-Imam al-Baqir alayhi salam, ndugu zanguni, tunamzungumzia mtu ambaye utukufu wake si wa kawaida, nafasi yake katika Uislamu ni tofauti na wewe na mimi. Lakini uimamu huu wa al-Imam Muhammad al-Baqir, katika kipindi kingine, katika jalsa nyingine takuja kuangalia uimamu huu wa Muhammad al-Baqir, je, ukoje na ni kwa namna gani amepata uimamu huu. Walhamdulillahi rabbil alamin.